Mtazamaji wa Global TV, leo Septemba 30 mwaka 2021, ubalozi wa Tanzania nchini Lilongwe umetoa taarifa kuhusiana na klipu iliyosambaa ya magari ya Tanzania kuzuiliwa nchini Malawi. Nikinukuu taarifa hii inasema kuwa tarehe 28 Septemba mwaka huu, ofisi ya ubalozi nchini Malawi ulipokea klipu kutoka kwa Mtanzania ambaye hakujitambulisha jina lake na mahali alipo. Mtanzania huyo alitoa taarifa kuwa wametekwa nchini Malawi pamoja na magari aina ya lori na kuzuiliwa kwenye yadi ambayo haijajulikana hadi sasa. Aidha, klipu hiyo inaonyesha baadhi ya magari hayo yamepigwa na kuharibiwa vioo na taa. Tukio hilo huenda lina ukweli kufuatia mgomo wa madereva wa malori ya usafirishaji wa mizigo na mafuta nchini Malawi ambao wanaishinikiza serikali kuwasaidia waongezewe mishahara na mahitaji mengineyo. Baada ya kuona hawajatekelezewa, umoja wa madereva waliamua kuanzisha mgomo na kuhakikisha hakuna lori linalotembea. Huenda malori hayo yamekumbwa na mkasa huo. Kurugenzi ya usafirishaji nchini Malawi umekiri kuwepo kwa mgomo wa madereva wanachama wa umoja huo na kuwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu walifunga barabara katika eneo la Dedza na kuzuia malori ya mizigo yanayoingia nchini Malawi wala yanayotoka kwenda Afrika Kusini, Msumbiji na Zimbabwe. Aidha, taarifa hii inaendelea kueleza kuwa ofisi ya ubalozi imetoa taarifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Malawi, polisi Malawi pamoja na kurugenzi ya usafirishaji ili kusaidia kupata ukweli wa taarifa hizo kuzuiliwa kwa magari ya Tanzania, na wameahidi kulifanyia kazi suala hilo. Aidha, ubalozi mjini Lilongwe unatoa taarifa za awali na unaendelea kufuatilia kwa ukaribu tukio hilo ili kubaini ukweli mahali yalipo magari hayo. Aidha, taarifa hii imeendelea kusema kuwa wanashauri kipindi hiki cha sintofahamu wenye magari ya usafirishaji mizigo kutoka Tanzania ni vyema wakasitisha safari zao kwanza hadi taarifa zaidi zitakapotoka kutoka serikalini. Ni taarifa hiyo mtazamaji iliyotolewa na ubalozi wa Tanzania huko Lilongwe. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.